Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali Zanzibar OCGS zinaendelea na kazi ya usambazaji na matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 katika mikoa yote na makundi mbalimbali maalum, ikiwa ni awamu ya tatu ya utekelezaji wa ratiba ya zoezi la sensa ya watu na makazi. Tarehe 3 mwezi Novemba mwaka 2023, watendaji kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu waliwasilisha viashiria mbalimbali vilivyotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 pamoja na kuhamasisha matumizi ya matokeo hayo kwa wajumbe wa Baraza la Umoja wa Wanawake Tanzania UWT wa CCM katika ukumbi wa Melia Hotel iliyopo Pwani Mchangani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Mkurugenzi idara ya sensa na takwimu za kijamii Bi Ruth Minja, kwa niaba ya mtakwimu mkuu wa serikali Dr. Albina Chuwa, alitoa muktasari wa semina na kutambulisha ujumbe alioambatana nao kutoka ofisi za takwimu, wakiwemo wenyeviti wa bodi za takwimu na makamisa wa sensa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya mafunzo ya matumizi ya matokeo ya sensa ya watu na makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumejipanga vyema, tumeandaa mawasilisho mawili. Wasilisho la kwanza litaweza kutoa viashiria vya msingi ambavyo vitatupa mwongozo wa namna ya kutafsiri matokeo ya sensa ya watu na makazi ya 2022, lakini tutaweza kuona ni kwa namna gani wakina mama sisi tulivyo jeshi kubwa na tunavyoweza kutumia matokeo ya sensa kuibua fursa za kuongeza kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini pia tutaweza kuwasilisha matokeo ya sensa kwa njia ya ramani ili tuweze kuona ni namna gani sasa tunaweza kuangalia mfano mgawanyiko wa huduma za kijamii ukilinganisha na mtawanyiko wa kaya, ili tuweze kufanya maamuzi yenye tija zaidi yanayoakisi mahitaji halisi ya wananchi katika kuongeza ustawi, kupunguza umaskini, lakini pia kufikia malengo yetu ambayo tumejiwekea.
Haya mafundisho tunafundisha nchi nzima. Manake wanasema sensa bila kuwarudia wale ambao walihesabiwa, walikubali kuhesabiwa, hamjafanya sensa. Kwa hiyo waliokubalia kuhesabiwa ni 99.999 huko. Kwa hiyo tuna wajibu wa kurudisha haya matokeo ya sensa kwao kusudi waanze kuona, kumbe tumefanya kazi hii kazi. Tulikuwa Kigoma, halmashauri ya mjini pale tulifanya, na walikwenda hata wale watu wa chini kabisa ngazi ya wenye vitu wa serikali za mitaa, wakaona. Walianza kubishana sasa, la, kumbe sisi shule hakuna kwa sababu gani? Watoto wanakwenda kilomita 2 hakuna shule, na kule walikoweka shule hakuna watu. Kwa hiyo ikaanza sasa inabadilisha sura ya kupanga. Fursa tulio nayo sisi ama rasilimali tulio nayo sisi ndogo iende mahali pale ambapo hapana huduma, sio kurundika pale ambapo pamerundikwa tayari. Kwa hiyo hiyo sensa ndio maana yake. Kwa hiyo hapa sasa mtaangalia idadi hii yetu kwa ngazi mbalimbali. Muwe watulivu, ni somo gumu, lakini bado tunakuja hata mikoani. Kwa mfano fursa za ramani, tutachukua tu mfano wa mkoa mmoja, tuwezi kufanya yote, muda hautoshi. Lakini kwa namna ile ile kila mkoa unaweza kufika mpaka ngazi ya chini kabisa, chini kabisa. Na nyewe kina mama ni muhimu, tumesema ni jeshi kuu. Tutaendelea kuwafundisha katika ukaribu zaidi muweze kuliona eneo lenu kwa uhakika. Leo huyu atakaye kuchengwa ataonyesha nchi nzima na kila mkoa, lakini haya ya ramani atatoa mkoa mmoja wa mfano tu, lakini unaweza ukapata kila mkoa habari zetu. Jamani, nisitumie muda mwingi, niwaachie wataalamu. Asanteni sana kwa kunipa baraka hizi sana.
Baada ya utambulisho, alimkaribisha mratibu wa sensa ya watu na makazi Tanzania mwaka 2022, mtakwimu mkuu ndugu Seif Kuchengo kuwasilisha viashiria vya matokeo ya sensa kwa wajumbe.
Wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, kifungu cha 206. Kwa hiyo utekelezaji wa zoezi hili ilikuwa ni kutekeleza kile ambacho tumeahidi kwa wananchi ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Sambamba na hilo, lengo kuu la kufanya sensa ya watu na makazi ilikuwa ni kupata viashiria mbalimbali ambavyo vinaweza vikatusaidia katika kupima utekelezaji wa mipango mbalimbali ambayo serikali imejiwekea, lakini vile vile na watu binafsi wamejiwekea ndani ya nchi yetu, kikanda na kimataifa. Sambamba na hilo, utekelezaji huo sasa uko katika hatua ya mwisho ambayo kimsingi tunaita hatua ya tatu, ambayo inajumuisha uchakataji wa taarifa, uandishi wa ripoti pamoja na usambazaji na mafunzo ya matokeo ya sensa. Hatua hii ya tatu ni muhimu katika kuonyesha thamani ya fedha iliyotumika, lakini jitihada kubwa ambazo serikali iliweka kufanikisha zoezi hili la sensa, na nyinyi wote ni mashahidi, mnajua ni namna gani Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alijitoa na kulibeba swala hili. Viongozi walio chini yake walijitoa na kuweza kufanikisha zoezi hili, na nikiri mbele yenu, kabla Mheshimiwa Katibu Mkuu hajakuwa Katibu Mkuu, alikuwa mkuu wa wilaya ya Temeke, naye alikuwa ni mtu ambaye alichangia katika kufanikisha zoezi hili ndani ya wilaya yake. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, kwa sababu yote ameyafanya na yote yanatija ndani ya taifa letu. Lakini pia sensa hii imekuwa na mafanikio makubwa kutokana na huo utashi wa kisiasa, lakini kwa namna mama alivyolibeba na nyinyi wanawake wa chama mkalishika, tukapeleka kule chini na watu wote akaweza kushiriki vema katika zoezi hili na hatimaye kuweza kupata mwitikio wa zaidi ya 98% ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hilo halijawahi kufanyika kwenye nchi yote ndani ya Afrika hii. Lakini pia hakuna kumbukumbu kama duniani ilishawahi kufanyika sensa ambayo ilikuwa na mwitikio mkubwa kama ilivyo sensa hii. Sasa kwa kuwa wasilisho langu ni refu, kwa hiyo mtaniruhusu kidogo niende haraka haraka ili kuweza kuzingatia muda pia kwa wenzangu kuweza kutoa mada nyingine. Nimeanza na kipengele cha matumizi mahususi ya matokeo ya sensa. Kwenye matumizi haya tutazungumzia kwenye eneo la elimu, na hapa kwa nini tunatumia matokeo ya sensa kwenye elimu. Sasa kwenye mipango yetu yote ya elimu, iwe ngazi ya taifa, mkoa au halmashauri, lazima tuzingatie takwimu za sensa. Maamuzi ya wapi tujenge shule lazima izingatie wingi wa idadi ya watu, lakini ni madarasa mangapi, matundu ya choo mangapi, lakini vile vile na idadi ya walimu lazima tuzingatie idadi ya watu tunaoenda kuwahudumia. Lakini eneo la pili ambalo linatumia sana takwimu za sensa na takwimu nyingine ni eneo la afya. Alkadhalika kama ilivyo kwenye elimu, tujenge wapi kituo cha afya, tutahitaji manesi wangapi, madaktari wangapi, vifaa tiba vingapi? Lazima vizingatie idadi ya watu tunaoenda kuihudumia kwenye eneo husika. Lakini eneo lingine ni maji. Tunahitaji maji kiasi gani kwa ajili ya kuwahudumia watu wangapi? Hizo zote lazima tuzijue kutokana na watu tuliokuwa nao kwenye eneo husika, hivyo tutajua tutahitaji maji kiasi gani kwa ajili ya kuhudumia watu hao. Lakini eneo lingine ambalo ni very interesting na ni muhimu sana kwa kundi hili ni sehemu ya siasa. Takwimu hizi zinaonyesha idadi ya watu kwa maeneo mbalimbali, lakini zinaonyesha idadi ya watu kwa umri na jinsi. Kwa hiyo tutaweza kujua kwamba idadi ya watu tuliokuwa nao wanaoweza kupiga kura, hivyo kuweka mikakati ya ushindi ndani ya chama. Siwafundishi kwa sababu ni wenyewe mmebobea kwenye eneo hilo, lakini mimi ninawaonyesha fursa zilizopo ndani ya takwimu hizi za sensa. Tuende sasa kwenye matokeo ya idadi ya watu kulingana na sensa yetu. Tunafahamu kwamba mmeshawahi kusikia hilo, lakini kwa sababu tumefanya kikao maalumu, naomba niwapitishe kwa haraka haraka kwamba kwenye sensa yetu ya mwaka 2022 tulibaini kuwa idadi ya watu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuwa kutoka watu milioni 44.9 hadi watu milioni 61.7. Alkadhalika kwa Tanzania bara imekuwa kutoka 43.6 hadi watu milioni 59.9. Kati ya watu milioni 61.7 wanawake ni milioni 31.7 na wanaume milioni 30. Na hapa ndio tunasema wanawake ni jeshi kubwa. Naomba tujipigie makofi kwa sababu hatuna haja ya kufanya uchoyo hapo. Sasa Takwimu zinaonyesha tuko wengi. Kwa hiyo lazima tutambue tuko wengi na lazima mipango iendane na huo uwingi wa wanawake ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Takwimu hizo zinaonyesha kuwa ukiangalia kimkoa, mkoa ambao unaongoza kwa kuwa na idadi ya watu wengi ni mkoa wa Dar es Salaam ambao una watu milioni 5.4, ukifuatiwa na mkoa wa Mwanza wenye watu milioni 3.7. Alkadhalika kwenye mikoa hiyo idadi ya wanawake ni wengi zaidi kuliko kwenye mikoa mingine. Kwa msingi huo huo, tukiangalia sasa idadi ya watu kwa mgawanyo kiasilimia, tunaona kabisa mkoa wa Dar es Salaam ndio una asilimia kubwa zaidi, asilimia 8.7, kumradhi haionekani kidogo, projekta imekata, ukifuatiwa na mkoa wa Mwanza ambao una asilimia 6 ya share ya watu wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkoa wa Kusini Unguja una asilimia 0.8 ya share ya watu wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sensa yetu imebainisha kuwa idadi ya watu ndani ya nchi yetu inakuwa kwa wastani wa asilimia 3.2, ikiwa ni ongezeko kutoka wastani wa asilimia 2.7 ambayo tuliiona kwenye sensa iliyopita. Kadhalika kwa Tanzania bara inakuwa kama ilivyo kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ila kwa Tanzania Zanzibar inakuwa zaidi, yenyewe ilikuwa ni asilimia 2.8 na sasa inakuwa kwa asilimia 3.7. Kwa hiyo ukuaji huu ni mkubwa, na hivyo lazima mipango ya serikali ijikite katika kuhudumia watu hawa. Tunatarajia baada ya miaka 10 idadi ya watu itakuwa wengi zaidi. Kwa hiyo mipango yetu lazima iakisi idadi ya watu ambayo inaenda kuwa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa sababu ndio chama tawala, kwa hiyo lazima muibebe ajenda hii ya kufanya mipango kwa kuzingatia matokeo haya ya sensa ya watu na makazi. Tukiangalia kasi ya ongezeko la idadi ya watu kimkoa, tunaona mkoa wa Katavi ndio una kasi kubwa zaidi, asilimia 7.1, ukifuatiwa na mkoa wa Pwani ambao ni asilimia 6.1. Lakini mkoa ambao una kasi ndogo ni mkoa wa Kilimanjaro ambao ni asilimia 1.3 na mkoa wa Kigoma ambao ni asilimia 1.5. Tukiachana na kiashiria hicho, tuangalie sasa idadi ya watu kwa makundi ya umri, na tukianza na watoto walio chini ya umri wa miaka 15. Nchi yetu inaonyesha matokeo ya sensa yanaonyesha kuwa kiwango cha watoto walio chini ya miaka 15 kimepungua kidogo kutoka asilimia 43.9 hadi asilimia 42.8. Kwa Tanzania bara imepungua kutoka 43.9 mpaka 42.8 kama ilivyo ya Tanzania, United Republic of Tanzania. Lakini kwa Tanzania Zanzibar kiwango hiko kimepungua zaidi kutoka asilimia 42.5 hadi asilimia 40.8. Tukiangalia mgawanyo huo wa watoto kimkoa, tunaona kabisa mkoa wa Simiyu ndio una watoto wengi zaidi ya asilimia 51 ya watu wote ndani ya mkoa wa Simiyu ni watoto. Kwa hiyo takwimu hizi zinatuonyesha ni kwa namna gani tunahitaji kufanya kazi kwa ajili ya kuhudumia kundi hili kubwa la watoto, kwa sababu watoto wote chini ya miaka 15 tunaita watoto tegemezi, ambao wengi wao wako shuleni, lakini vile vile bado hawajaingia kwenye nguvu kazi kwa ajili ya kuzalisha, kwa ajili ya kaya zao, lakini vile vile kwa ajili ya kujenga taifa lao. Kiashiria kingine ni watoto chini ya miaka 18. Takwimu zinaonyesha kuwa nchi yetu ina asilimia 49 ya watoto wenye umri chini ya miaka 18, ambapo kwa Tanzania bara asilimia 49.1 na kwa Tanzania Zanzibar ni asilimia 47.2. Kama ilivyo kwa watoto walio chini ya miaka 15, hawa vile vile ni watoto, wengi wao ni tegemezi, wako shuleni. Hivyo lazima mikakati yetu, mipango yetu iendane na watu tulionao. Kwa hiyo lazima tuweke mazingira ya kuweza kuwahudumia watu hawa. Ukiangalia kimkoa kwa kiashiria hicho, unaona mkoa unaoongoza kwa kuwa na watoto wengi ni mkoa wa Simiyu ambao una watoto asilimia 57.8 ya watu wote ndani ya mkoa wa Simiyu ni watoto wenye umri chini ya miaka 18. Lakini pia mkoa ambao una watoto wachache ni mkoa wa Kilimanjaro ambao wenyewe una asilimia 41.2. Kwa hiyo hapo ndio inakuja dhana ya kuweza kuangalia viwango vyetu vya uzazi Kupunguza kuzaa, tuzae kiasi ambacho tunaweza kuhudumia kwa ajili ya maendeleo ya kaya zetu, lakini vile vile kwa ajili ya maendeleo ya taifa. Halo. Haya, tunaendelea. Sasa kiashiria kingine ni vijana, na hawa ni vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 35. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 34.5 ya watu wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vijana walio kwenye kundi hilo. Na ukiangalia kimkoa, mkoa ambao unaongoza kuwa na vijana wengi ni mkoa wa Dar es Salaam ambao una asilimia 44.2 ya watu wote. Na mkoa ambao una vijana wachache ni mkoa wa Singida ambao una asilimia 30. Sasa vijana hawa ni sehemu ya ile nguvu kazi, ndio watu ambao wanachakalika, ndio watu ambao wanaongeza kipato cha mkoa ama taifa na hatimaye kusonga mbele kimaendeleo. Sambamba na hilo, tuangalie watu wenye umri wa kufanya kazi ambao kitaalamu umri huo tunaotambua kuanzia miaka 15 mpaka miaka 64, na lengo la umri huu tutakuja kuona huko mbele ni kwa ajili ya kukokotoa kiashiria kinachoitwa utegemezi wa umri tegemezi. Takwimu za sensa zinaonyesha kuwa idadi ya watu wenye umri wa miaka 15 mpaka 64 kimeongezeka kutoka watu asilimia 52.2 hadi asilimia 53.4. Kwa hiyo hii ni tija, lakini vile vile kundi hili ndio linatakiwa wawe wengi kwa ajili ya kuongeza uzalishaji mali ndani ya nchi. Kiashiria hiki kwa mkoa, tunaona kabisa mkoa wa Dar es Salaam unaongoza kwa kuwa na idadi asilimia kubwa, asilimia 66.1 ya watu wenye umri huo, ukifuatiwa na mkoa wa Kusini Unguja kwa asilimia 59.7 na mkoa wa Mjini Magharibi asilimia 59.6. Mkoa wa Simiyu una kiwango kidogo cha watu wenye umri huo miaka 15 hadi 64 ambao ni asilimia 45.6. Kiashiria kingine, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni idadi ya wazee, na hawa wazee wenye umri wa miaka 60 na kuendelea. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 5.7 ya watu wote ni wazee wenye umri huo. Na ukiangalia kimkoa, mkoa ambao una wazee wengi ni mkoa wa Kilimanjaro ambao una asilimia 10.4 ya watu wote ni wazee.
Babu yangu na miaka 105 yuko hai.
Kilimanjaro oye!
Babu yangu ana miaka 100.
Na mkoa unaofuata ni mkoa wa Mtwara ambao una asilimia 9.1 na mkoa wa Lindi ambao una asilimia 8.6. Sasa kinachosababisha hali hii kuwa wazee wengi, kuna mambo kadhaa, lakini sisi tunaweza kusema inawezekana uboreshaji au huduma za afya kwenye maeneo hayo ni bora zaidi kuliko kwenye maeneo mengine, inawezekana, lakini tunahitaji ushahidi wa kitakwimu tuweze kufai hilo. Lakini lingine ni kwamba yawezekana umri wa kuishi, ule wastani wa umri wa kuishi kwenye mikoa hiyo ni mkubwa zaidi kuliko mikoa mingine. Lakini vile vile inawezekana ikawa hali ya hewa kwenye mikoa hiyo ni nzuri inayowafanya watu kuweza kuishi zaidi ya maeneo mengine. Lakini pia kwa maeneo kama Kilimanjaro tunafahamu kabisa kwamba walio wengi wana tendency ya kurudi baada ya kustaafu. Wanatafuta mikoa mbalimbali, lakini wakistaafu wanakumbuka wapi? Nyumbani. Kwa hiyo ile dhana ya mtu kupenda kwao ndiyo ipo kule kaskazini, hasa mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo mikoa mingine tuige mfano wapi? Asante. Kwa hiyo mkoa ambao una kiwango kidogo cha wazee ni mkoa wa Katavi ambao una asilimia 3.6 ambao uko chini ya ule wastani wa kitaifa. Kiashiria kingine kinafanana na hicho ni wazee wenye umri wa miaka 65 na kuendelea ambayo ni asilimia 3.8 ya watu wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mkoa wa Kilimanjaro pia unaongoza kwa kuwa na wazee wengi kuliko mikoa mingine. Nakushukuru mtaalamu kwa kuniwekea vizuri. Na kiashiria kingine sasa ambacho nilikizungumza awali ni kwamba sasa kutokana na wale watoto walio chini ya umri wa miaka 15 na wazee walio na umri chini zaidi ya miaka 55, sasa tunakuja kukokotoa kiashiria kinachoitwa Uwiano wa umri tegemezi. Na kiashiria hiki maana yake ni kwamba ni idadi ya tegemezi kwa kila watu 100 wenye umri wa kufanya kazi. Kwa hiyo matokeo yanatuonyesha kuwa kwa kila watu 100 wenye umri wa kufanya kazi miaka 15 mpaka 64 kuna tegemezi 87. Tumeelewana eh? Na hiyo ikiwa imeshuka kutoka tegemezi 90 na ngapi? 92. Kwa hiyo jitihada zinazofanywa na serikali ndio zinawezesha kuonekana hivyo. Lakini ukiangalia kimkoa tunaona kabisa mkoa wa Simiyu una wategemezi wengi kuliko watu wenye umri wa kufanya kazi. Tafsiri yake ni kwamba kwa kila watu 100 wenye umri wa kufanya kazi kuna tegemezi 119. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi wewe na ujue kabisa kuna mtu anakutegemea. Sawa eh? Na mkoa wa Tabora alkadhalika, na mkoa wa Katavi, Kigoma na Rukwa pamoja na Mara. Hiyo ina wategemezi zaidi ya 100. Tumeelewana hapo? Lakini mkoa ambao una wategemezi wachache ni mkoa wa Dar es Salaam, wenyewe unaonekana kwamba kwa kila watu 100 wenye umri wa kufanya kazi kuna tegemezi 51.3. Kwa kuwa hatuna mtu kipande, basi ni watu 52. Tupo pamoja? Haya, eneo la pili sasa, sensa yetu ilienda sambamba na sensa ya majengo, hivyo tulihesabu majengo yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na matokeo ni kama ifuatavyo. Tulikusanya majengo milioni 14.3. Kati ya majengo hayo majengo ya ghorofa yalikuwa 68,724, majengo ambayo si ghorofa yalikuwa milioni 13.5, na majengo ambayo tuliyakuta yanaendelea na ujenzi yalikuwa ni 739,000. Kwa hiyo mgawanyo huu wa majengo pia tumeufanya kimkoa, ambao mkoa unaoongoza kwa kuwa na majengo mengi ni mkoa wa Dar es Salaam ambao una majengo 910,000 na mkoa yani milioni 900,000 mkuu. Mkoa unaoongoza ni Dar es Salaam wenye majengo 900,000, ukifuatiwa na mkoa wa Mwanza wenye majengo 800,000 na mkoa wa Dodoma ambao nao na majengo 800,000.4. Lakini pia zoezi hili lilienda sambamba na uishaji wa anwani za makazi. Kwa hiyo tuliweza kubaini kati ya majengo yote milioni 14 kuta kabisa kwamba majengo milioni 10 yalikuwa na anwani za makazi na majengo milioni 3.6 yalikuwa hayana anwani za makazi. Lakini kwa sababu zoezi hili ni endelevu, basi linaendelea kwenye halmashauri zetu, na hivyo baada ya muda mfupi tutakuwa na majengo yote yakiwa na anwani za makazi. Sasa taarifa mbalimbali au takwimu za, na tukianza na takwimu za idadi ya kaya. Tulihesabu pia kaya tukakuta tuna milioni 14.15, na kati ya kaya hizo kaya milioni 9.09 zilikuwa zinaongozwa na wanaume na kaya milioni 5.06 zilikuwa zinaongozwa na wanawake. Tunatakiwa kujipongeza hapo. Nasema hivi, tulihesabu kaya milioni 14.15, kati ya hizo kaya milioni 9.09 zilikuwa zinaongozwa na wanaume na kaya milioni 5.06 zilikuwa zinaongozwa na wanawake. Sasa hiki sio kiashiria kizuri zaidi kwa sababu ni halo, mimi si ndo mtaalamu kwa hiyo nawasomesha taratibu, alafu baadaye mtasema mmeelewa hamjaelewa, si ndio? Kwa hiyo ninachosema ni kwamba si kiashiria kizuri kwa sababu tafiti zinaonyesha kuwa kaya nyingi zinazoongozwa na wanawake zinakuwa chini kidogo kwenye viashiria vingine, na matokeo haya tumeweza kuyaweka hivyo hivyo. Kwa hiyo tutakuja kuona, tujipongeze kwa maana kwamba tutakuwa na kaya kwamba wanawake wanaongoza kaya Tusiishie hapo, tuongeze kaya, tuongoze kaya, lakini vile vile tuende mbali zaidi na kwenye viashiria vingine tuweze kuonekana tunafanya vizuri. Tumeelewana eh? Tunakuja sasa. Haya, asilimia ya kaya zinazoongozwa na wanawake, ile ilikuwa ni namba, lakini sasa tunazungumzia asilimia. Imeongezeka kutoka 33.4 mpaka asilimia 35.8. Ukiangalia asilimia ya kaya zinazoongozwa na wanawake kimkoa sasa, tunaona kabisa mkoa wa Simiyu unaongoza kwa kuwa na wanawake wengi, kuwa na kaya nyingi zinazoongozwa na wanawake, asilimia 42.5, ukifuatiwa na mkoa wa Mara asilimia 42.3. Na mkoa wa Kaskazini Unguja una kaya chache au una asilimia chache ya kaya zinazoongozwa na wanawake ambayo ni asilimia 29.0. Haya, tuangalie kiashiria kingine ambacho ni wastani wa idadi ya watu katika kaya kwa mkoa. Matokeo ya sensa yameonyesha kuwa kitaifa kwa kila kaya moja kuna wastani wa watu 4.3, wastani wa watu kama watano. Lakini mkoa wa Simiyu unaongoza kwa kuwa na wastani mkubwa wa watu kwenye kaya, wastani wa watu 7. Sasa kiashiria hiki nacho kina ishara fulani hivi kwamba idadi kubwa ya watu kwenye kaya nayo inaongeza mzigo mkubwa wa kuweza kuhudumia ile kaya. Sijui tumeelewana eh? Kwa maana hiyo ni kwamba wingi wa idadi ya watu kwenye kaya lazima uendane na jitihada za kuzalisha kwa ajili ya kufanya nini? Ya kulisha, lakini vile vile kusomesha na kuweza kuhudumia kwenye masuala ya afya na elimu kwenye kaya hiyo. Kiashiria kingine ni hali ya ndoa. Hapa tulikuwa tunauliza maswali, umeoa, umeolewa au umeachana, umeachwa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo matokeo yanaonyesha kuwa asilimia 32.9 ya watu wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawajaoa au kuolewa, ikiwa imepungua kutoka asilimia 35.5 mwaka 2012. Asilimia ya watu ambao walisema wameoa au kuolewa imeongezeka kidogo kutoka asilimia 51.1 hadi 51.4. Lakini kiashiria kingine kwenye eneo hilo hilo kinachoonyesha mjane, ujane au ugane, wanawake waliofiwa na waume, wanaume waliofiwa na wake zao, inaonyesha kuwa ni asilimia 4.7. Tumeelewana hapo eh? Tukiangalia kiashiria hicho sasa kwa jinsi, kwa maana kwa wanawake na wanaume, wale ambao walisema hawajaoa asilimia 39 ni wanaume na asilimia 27 ndio walisema hawajaolewa, kwa maana ni wanawake. Wale ambao wameolewa kwa maana wanawake walioolewa ni asilimia 52.4 na wanaume waliosema wameoa ni asilimia 50.3. Lakini wanawake waliokuwa wamefiwa na waume zao ni asilimia 7.9 na wanaume ambao walisema wamefiwa na wenza wao wanawake asilimia 1.3. Ile wanaume iko chini kidogo na wanawake iko juu. Tunaweza kujua sababu ni nini? Wanaume wanakufa sana kuliko wanawake, na lingine wanaume wanaoa wanawake zaidi ya mmoja, na wengine wanawake wanaolewa vijana na wanaume wazee. Hizi ndio takwimu. Kwa hiyo kila mtu anaweza akatafsiri, wote tumepatia, lakini ninachoweza kuongezea hapa ni kwamba wanaume wengi wenye mke zaidi ya mmoja, hata akifiwa na mmoja, akiulizwa swali kama hili atasema nina mke, si ndio eh? Lakini mwanamke anakuwa na mke, ana mume mmoja, akifiwa amefiwa, si ndio? Atasema nimefanyaje? Lakini tunasema yale matukio ya mwanaume kuoa baada ya kufiwa ni mengi zaidi kwa wanaume, si ndio eh? Mwanamke atakaa ataanza kufikiria mwenzangu ameondoka hivi, hadi aje kufanya maamuzi inamchukua muda, si ndio? Hapo ndio kwenye huruma ya mwanamke. Wanawake oye!
Wenye mapenzi ya dhati. Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiashiria kingine ni wastani wa umri wakati wa ndoa ya kwanza. Matokeo yameonyesha kuwa wastani wa umri wakati wa ndoa ya kwanza ni miaka 24.1, ambapo kwa wanaume wastani huo ni miaka 26 na kwa wanawake wastani huo ni miaka 22. Kwa maana hiyo ni kwamba mtoto wa kike kwa wastani anaolewa akiwa na umri wa miaka mingapi? 22. Sasa takwimu hizi ukiangalia miaka iliyopita zilikuwa zinatisha, kwa sababu wastani ulikuwa mtoto miaka 17, 18 anaolewa. Lakini jitihada inayofanywa na serikali, jitihada inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jitihada inayofanywa na Chama cha Mapinduzi kinamfanya mtoto huyu abaki shuleni, kinamfanya mtoto huyu aweze kukaa kule kwa muda mrefu na kuondokana na haya makandokando. Ndoa itakuja baadaye, lakini anatengeneza kesho yake. Sasa ukiangalia wastani wa umri wakati wa ndoa ya kwanza kwa mkoa, na hawa ni wanaume, lakini tuangalie kwa mkoa ambao una wastani wa juu zaidi ni Dar es Salaam ambao ni miaka takriban 26. Mkoa ambao una wastani mdogo ni Songwe ambao ni miaka 20. Kwa hiyo jitihada zinazoendelea za kusema kwamba shule ya msingi serikali ni lazima, kwa vyovyote wastani ule utapanda kuwa zaidi ya ule wa miaka 22. Tunakubaliana na hilo? Kama hatukubaliani, maana yake hatukubaliani na mipango. Na natumaini tunakubaliana na mipango ya serikali, mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuangalie kiashiria kingine ambayo ni mgawanyo wa kaya kwa vyanzo vya maji ya kunywa. Hapa tulikuwa tumekusanya taarifa za vyanzo vya maji ya kunywa na tuliviweka kwenye makundi mawili, vyanzo vilivyoboreshwa na vyanzo visivyoboreshwa. Vyanzo vilivyoboreshwa ni vile maji ya bomba, maji yanayotoka kwenye maeneo ambayo yametunzwa vizuri, maji yanayotoka kwenye chemchemu zilizotunzwa na kadhalika. Maji yasiyoboreshwa ni yale maji ya visima vilivyo wazi, maji ya mito na maji ya maziwa ambayo hayajaboreshwa. Kwa hiyo matokeo yameonyesha kuwa asilimia takriban 70.1 ya kaya zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatumia maji kutoka kwenye vyanzo vilivyoboreshwa, na asilimia 69.5 ni kwa Tanzania bara, na kwa Tanzania Zanzibar asilimia hii iko juu zaidi, asilimia 92.6 ya kaya zote ndani ya Zanzibar inatumia vyanzo vilivyoboreshwa. Kwa hiyo kulingana na malengo ya maendeleo endelevu, hasa lengo namba 6.1, tumejiwekea malengo kwamba hadi kufikia mwaka 2030 nchi yetu inatakiwa kuwa na asilimia 100 ya kaya zote kutumia maji kutoka kwenye vyanzo vilivyoboreshwa. Sasa takwimu hii au kiashiria hichi ni kiashiria mbadala ambacho kitatuwezesha kuweza kupima mafanikio ya lengo hilo ndani ya SDG, lakini vile vile kulingana na mpango wa tano wa maendeleo ya taifa, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa, matarajio yetu yanasema mpaka kufikia mwaka 2025 asilimia ya watu wanaopata maji ya bomba na maji safi inatakiwa tufikie asilimia 85. Tukiwa asilimia 70, tuna imani kabisa kwa kasi hii tunayoenda nayo, kwa mashine zilizonunuliwa kwa ajili ya kuchimba visima kule mikoani, tutafikia lengo hili come 2025. Mgawanyo wa kaya kwa vyanzo vya maji, pia trendi inaonekana tunapanda kutoka mwaka 2002 mwaka 2022, unaona kabisa trendi inapanda kutoka 54.5 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi 70 na kutoka 53.6 mpaka 69.5 kwa Tanzania bara, na Tanzania Zanzibar kutoka 84.2 hadi 92.6. Mgawanyo wa kaya kwa vyanzo vya maji ya kunywa kwa mkoa, tunaona kabisa mkoa wa Dar es Salaam ndio unaongoza ukifuatiwa na mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na Kaskazini Unguja, lakini mkoa wa Tabora ndio wa mwisho ukiwa na asilimia 41.9 ya vyanzo vilivyoboreshwa ndani ya mkoa huo.
Sasa tukiangalia kiashiria hicho hicho kwa kaya zinazoongozwa na wanawake, tunaona kabisa kaya zinazoongozwa na wanawake asilimia 97.7 kaya zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam zinazoongozwa na wanawake wanatumia maji kutoka kwenye vyanzo vilivyoboreshwa. Alkadhalika kwa mkoa wa Tabora sasa ukiangalia wastani ulikuwa ni asilimia, kwa mkoa wa Tabora ilikuwa asilimia 41.9, lakini kwa kaya zinazoongozwa na wanawake ni asilimia 44.3. Tukiangalia kiashiria kingine, matumizi ya vyoo, na hapa tuliweza kuviweka kwenye makundi ya vyoo vilivyoboreshwa, vyoo visivyoboreshwa na wale ambao hawatumii au hawana vyoo, yaani kaya zisizokuwa na vyoo. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 60.2 ya kaya zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatumia vyoo vilivyoboreshwa. Na vyoo vilivyoboreshwa ni vipi hivyo? Ni vyoo vyote ambavyo vya kuflashi, alafu yale maji taka yakaenda kwenye shimo chini au yakaenda kwenye mfumo wa maji taka, hivyo ni vyoo vilivyoboreshwa. Lakini vyoo vya shimo vyenye bomba la kutolea hewa chafu, hivyo ni vyoo vilivyoboreshwa. Lakini vyoo vya shimo vyenye sakafu yenye uwezo wa kusafishika, ile ambayo unaweza kupiga deki, hivyo navyo ni vyoo vilivyoboreshwa. Kwa hiyo kinyume chake ni vyoo visivyoboreshwa. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tunaona kabisa asilimia 5.6 ya kaya zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana vyoo. Kwa hiyo taarifa hii iwe chachu kuweza kuibua sasa kampeni ya kutokomeza hizo kaya zisizokuwa na vyoo. Haina maana kuzitokomeza, ili kuwaambia, kuwaelimisha umuhimu wa vyoo. Na Waswahili wanasema nyumba ni Haya, tukiangalia kimkoa sasa, hasa asilimia kaya zenye vyoo vilivyoboreshwa, mkoa unaoongoza ni Mjini Magharibi una asilimia 99, ukifuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam asilimia 97.7. Na ni matumaini yangu kwamba tuna wajumbe kutoka kila mkoa. Taarifa hizi zimetolewa kwenye ngazi zote za mkoa, taifa, mkoa, halmashauri, kata hadi jimbo, mpaka kwenye ngazi ya jimbo. Kwa hiyo utajiona pale uko wapi. Kwa hiyo mkoa wa Kagera una asilimia 32.2 ambazo kaya zinazotumia vyoo vilivyoboreshwa. Kwa hiyo tuangalie asilimia ya kaya zinazoongozwa na wanawake zinazotumia vyoo vilivyoboreshwa. Mkoa Mjini Magharibi unaongoza ukiwa na asilimia zile zile 99, ukifuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam asilimia 97.8, na mkoa wa mwisho ni mkoa wa Simiyu sasa ambao una asilimia 31.5 wenye kaya zote zinazoongozwa na wanawake na wanaotumia vyoo vilivyoboreshwa. Sasa tukiangalia asilimia ya kaya zisizo na vyoo kwa mkoa, mkoa wa Kaskazini Pemba ndio unaongoza, asilimia 30.9 ya kaya zote hazina vyoo. Sasa mimi sikujui Kaskazini Pemba, lakini nyinyi ndio wenyeji, mnaweza mkasema hili ni kweli au si kweli. Lakini ukafuatiwa na mkoa wa Kusini Pemba. Pamoja kwamba sitoki Kusini Pemba, lakini najua ni pwani na mimi ni mtu wa pwani. Watu wa pwani tunakuwa na tuko karibu na nini? Na bahari. Na bahari na wimbi likija likipiga imeondoka. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu sasa kwenda kutengeneza hizo kampeni za kuweza kuwaelimisha umuhimu wa vyoo. Si ndio jamani? Mkoa ambao una asilimia ndogo ya kaya zisizo na vyoo ni mkoa wa Dar es Salaam ambao una asilimia 0.2, na maeneo haya kwa wale ambao ni wenyeji wa Dar es Salaam tunaweza tukayaspot kwamba maeneo Mwananyamala kule Bondeni, Manzese Manzese wapi, tunajua kwa sababu kuna hizo incidents. Kwa hiyo ni takwimu ambazo zinazungumza uhalisia wa maeneo tunayoishi. Sasa ukiangalia sasa kwenye zile kaya zinazoongozwa na wanawake vis-a-vis matumizi au kutokuwa na vyoo, unaona kabisa mkoa wa Kaskazini Pemba vile vile una asilimia 33.5 zote zinazoongozwa na wanawake ambao hawana vyoo, ukifuatiwa na mkoa wa Manyara asilimia 23.0, Na mkoa wa mwisho ni Dar es Salaam kama ilivyo ile ya kitaifa. Tukija kwenye viashiria vingine vya kitaifa, tunaona kabisa hapo ni kiashiria cha nishati kwa ajili ya kuangazia. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia ambao wameolewa, kwa maana wanawake walioolewa ni asilimia 52.4 na wanaume waliosema wameoa ni asilimia 50.3. Lakini wanawake waliokuwa wamefiwa na waume zao ni asilimia 7.9 na wanaume ambao walisema wamefiwa na wenza wao wanawake asilimia 1.3. Ile wanaume iko chini kidogo na wanawake iko juu. Tunaweza kujua sababu ni nini? Wanaume wanakufa sana kuliko wanawake, na lingine wanaume wanaoa wanawake zaidi ya mmoja, na wengine wanawake wanaolewa vijana na wanaume wazee. Hizi ndio takwimu. Kwa hiyo kila mtu anaweza akatafsiri, wote tumepatia, lakini ninachoweza kuongezea hapa ni kwamba wanaume wengi wenye mke zaidi ya mmoja, hata akifiwa na mmoja, akiulizwa swali kama hili atasema nina mke, si ndio eh? Lakini mwanamke anakuwa na mke, ana mume mmoja, akifiwa amefiwa, si ndio? Atasema nimefanyaje? Lakini tunasema yale matukio ya mwanaume kuoa baada ya kufiwa ni mengi zaidi kwa wanaume, si ndio eh? Mwanamke atakaa ataanza kufikiria mwenzangu ameondoka hivi, hadi aje kufanya maamuzi inamchukua muda, si ndio? Hapo ndio kwenye huruma ya mwanamke. Wanawake oye! Wenye mapenzi ya dhati. Haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, kiashiria kingine ni wastani wa umri wakati wa ndoa ya kwanza. Matokeo yameonyesha kuwa wastani wa umri wakati wa ndoa ya kwanza ni miaka 24.1, ambapo kwa wanaume wastani huo ni miaka 26 na kwa wanawake wastani huo ni miaka 22. Kwa maana hiyo ni kwamba mtoto wa kike kwa wastani anaolewa akiwa na umri wa miaka mingapi? 22. Sasa takwimu hizi ukiangalia miaka iliyopita zilikuwa zinatisha, kwa sababu wastani ulikuwa mtoto miaka 17, 18 anaolewa. Lakini jitihada inayofanywa na serikali, jitihada inayofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jitihada inayofanywa na Chama cha Mapinduzi kinamfanya mtoto huyu abaki shuleni, kinamfanya mtoto huyu aweze kukaa kule kwa muda mrefu na kuondokana na haya makandokando. Ndoa itakuja baadaye, lakini anatengeneza kesho yake. Sasa ukiangalia wastani wa umri wakati wa ndoa ya kwanza kwa mkoa, na hawa ni wanaume, lakini tuangalie kwa mkoa, mkoa ambao una wastani wa juu zaidi ni Dar es Salaam ambao ni miaka takriban 26. Mkoa ambao una wastani mdogo ni Songwe ambao ni miaka 20. Kwa hiyo jitihada zinazoendelea za kusema kwamba shule ya msingi serikali ni lazima, kwa vyovyote wastani ule utapanda kuwa zaidi ya ule wa miaka 22. Tunakubaliana na hilo? Kama hatukubaliani, maana yake hatukubaliani na mipango. Na natumaini tunakubaliana na mipango ya serikali, mipango ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tuangalie kiashiria kingine ambayo ni mgawanyo wa kaya kwa vyanzo vya maji ya kunywa. Hapa tulikuwa tumekusanya taarifa za vyanzo vya maji ya kunywa na tuliviweka kwenye makundi mawili, vyanzo vilivyoboreshwa na vyanzo visivyoboreshwa. Vyanzo vilivyoboreshwa ni vile maji ya bomba, maji yanayotoka kwenye maeneo ambayo yametunzwa vizuri, maji yanayotoka kwenye chemchemi zilizotunzwa na kadhalika. Maji yasiyoboreshwa ni yale maji ya visima vilivyo wazi, maji ya mito na maji ya maziwa ambayo hayajaboreshwa. Kwa hiyo matokeo yameonyesha kuwa asilimia takriban 70.1 ya kaya zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatumia maji kutoka kwenye vyanzo vilivyoboreshwa, na asilimia 69.5 ni kwa Tanzania bara, na kwa Tanzania Zanzibar asilimia hii iko juu zaidi, asilimia 92.6 ya kaya zote ndani ya Zanzibar inatumia vyanzo vilivyoboreshwa. Kwa hiyo kulingana na malengo ya maendeleo endelevu, Hasa lengo namba 6.1 tumejiwekea malengo kwamba hadi kufikia mwaka 2030 nchi yetu inatakiwa kuwa na 100% ya kaya zote kutumia maji kutoka kwenye vyanzo vilivyoboreshwa. Sasa takwimu hii au kiashiria hichi ni kiashiria mbadala ambacho kitatuwezesha kuweza kupima mafanikio ya lengo hilo ndani ya SDG, lakini vile vile kulingana na mpango wa tano wa maendeleo ya taifa, mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa, matarajio yetu yanasema mpaka kufikia mwaka 2025 asilimia ya watu wanaopata maji ya bomba na maji safi inatakiwa tufikie 85%. Tukiwa 70%, tuna imani kabisa kwa kasi hii tunayoenda nayo, kwa mashine zilizonunuliwa kwa ajili ya kuchimba visima kule mikoani, tutafikia lengo hili come 2025. Mgawanyo wa kaya kwa vyanzo vya maji, pia trendi inaonekana tunapanda kutoka mwaka 2002 mwaka 2022, unaona kabisa trendi inapanda kutoka 54.5 kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi 70 na kutoka 53.6 mpaka 69.5 kwa Tanzania bara, na Tanzania Zanzibar kutoka 84.2 hadi 92.6. Mgawanyo wa kaya kwa vyanzo vya maji ya kunywa kwa mkoa, tunaona kabisa mkoa wa Dar es Salaam ndio unaongoza ukifuatiwa na mkoa wa Mjini Magharibi pamoja na Kaskazini Unguja, lakini mkoa wa Tabora ndio wa mwisho ukiwa na 41.9% ya vyanzo vilivyoboreshwa ndani ya mkoa huo. Sasa tukiangalia kiashiria hicho hicho kwa kaya zinazoongozwa na wanawake, tunaona kabisa kaya zinazoongozwa na wanawake 97.7% kaya zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam zinazoongozwa na wanawake wanatumia maji kutoka kwenye vyanzo vilivyoboreshwa. Alkadhalika kwa mkoa wa Tabora sasa ukiangalia wastani ulikuwa ni asilimia, kwa mkoa wa Tabora ilikuwa 41.9%, lakini kwa kaya zinazoongozwa na wanawake ni 44.3%. Tukiangalia kiashiria kingine, matumizi ya vyoo, na hapa tuliweza kuviweka kwenye makundi ya vyoo vilivyoboreshwa, vyoo visivyoboreshwa na wale ambao hawatumii au hawana vyoo, yani kaya zisizokuwa na vyoo. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha kuwa 60.2% ya kaya zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanatumia vyoo vilivyoboreshwa. Na vyoo vilivyoboreshwa ni vipi hivyo? Ni vyoo vyote ambavyo vya kuflashi, alafu yale maji taka yakaenda kwenye shimo chini au yakaenda kwenye mfumo wa maji taka, hivyo ni vyoo vilivyoboreshwa. Lakini vyoo vya shimo vyenye bomba la kutolea hewa chafu, hivyo ni vyoo vilivyoboreshwa. Lakini vyoo vya shimo vyenye sakafu yenye uwezo wa kusafishika, ile ambayo unaweza kupiga deki, hivyo navyo ni vyoo vilivyoboreshwa. Kwa hiyo kinyume chake ni vyoo visivyoboreshwa. Tumeelewana hapo? Kwa hiyo tunaona kabisa 5.6% ya kaya zote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawana vyoo. Kwa hiyo taarifa hii iwe chachu kuweza kuibua sasa kampeni ya kutokomeza hizo kaya zisizokuwa na vyoo. Haina maana kutokomeza, ili kuwaambia, kuwaelimisha umuhimu wa vyoo. Na Waswahili wanasema nyumba ni Haya, tukiangalia kimkoa sasa, hasa asilimia kaya zenye vyoo vilivyoboreshwa, mkoa unaoongoza ni Mjini Magharibi una 99%, ukifuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam 97.7%. Na ni matumaini yangu kwamba tuna wajumbe kutoka kila mkoa. Taarifa hizi zimetolewa kwenye ngazi zote za mkoa, taifa, mkoa, halmashauri, kata hadi jimbo, mpaka kwenye ngazi ya jimbo. Kwa hiyo utajiona pale uko wapi. Kwa hiyo mkoa wa Kagera una 32.2% ambazo kaya zinazotumia vyoo vilivyoboreshwa. Kwa hiyo tuangalie asilimia ya kaya zinazoongozwa na wanawake zinazotumia vyoo vilivyoboreshwa. Mkoa Mjini Magharibi unaongoza ukiwa na asilimia zile zile 99, ukifuatiwa na mkoa wa Dar es Salaam 97.8%, na mkoa wa mwisho ni mkoa wa Simiyu sasa ambao una 31.5% Wenye kaya zote zinazoongozwa na wanawake na wanaotumia vyoo vilivyoboreshwa. Sasa tukiangalia asilimia ya kaya zisizo na vyoo kwa mkoa, mkoa wa Kaskazini Pemba ndio unaongoza, asilimia 30.9 ya kaya zote hazina vyoo. Sasa mimi sikujui Kaskazini Pemba, lakini nyinyi ndio wenyeji, mnaweza mkasema hili ni kweli au si kweli. Lakini ukafuatiwa na mkoa wa Kusini Pemba. Pamoja kwamba sitoki Kusini Pemba, lakini najua ni pwani na mimi ni mtu wa pwani. Watu wa pwani tunakuwa na tuko karibu na nini? Na bahari. Na bahari na wimbi likija likipiga imeondoka. Kwa hiyo nadhani kuna umuhimu sasa kwenda kutengeneza hizo kampeni za kuweza kuwaelimisha umuhimu wa vyoo. Si ndio jamani? Mkoa ambao una asilimia ndogo ya kaya zisizo na vyoo ni mkoa wa Dar es Salaam ambao una asilimia 0.2, na maeneo haya kwa wale ambao ni wenyeji wa Dar es Salaam tunaweza tukayaspot kwamba maeneo Mwananyamala kule Bondeni, Manzese Manzese wapi, tunajua kwa sababu kuna hizo incidents. Kwa hiyo ni takwimu ambazo zinazungumza uhalisia wa maeneo tunayoishi. Sasa ukiangalia sasa kwenye zile kaya zinazoongozwa na wanawake vis-a-vis matumizi au kutokuwa na vyoo, unaona kabisa mkoa wa Kaskazini Pemba vile vile una asilimia 33.5 zote zinazoongozwa na wanawake ambao hawana vyoo, ukifuatiwa na mkoa wa Manyara asilimia 23.0 na mkoa wa mwisho ni Dar es Salaam kama ilivyo ile ya kitaifa. Tukija kwenye viashiria vingine vya kitaifa, tunaona kabisa hapo ni kiashiria cha nishati kwa ajili ya kuangazia. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 1, ukifuatiwa na Arusha asilimia 42.5. Na mikoa ya Lindi, Ruvuma, Kigoma, Songwe, Kusini Unguja, Kaskazini Unguja, Kaskazini Pemba na Kusini Pemba, tukio hilo hapo halipo, halikuwa reported. Kiashiria kingine ni udumavu ambao Mheshimiwa Rais vile vile aliweza kuweka msisitizo hapo, asilimia 30 walio umri chini ya miaka 5 wana hali fulani ya udumavu. Na ukiangalia kimkoa, mkoa wa Iringa ndio ulikuwa unaongoza kwa asilimia 57, ukifuatiwa na mkoa wa Rukwa na Njombe kwa asilimia 50. Mkoa wa Mjini Magharibi kiwango cha udumavu kwa watoto ni asilimia 13. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya muda, hivi viashiria vingine ni kama nimevizungumza, lakini naomba itoshe kusema kuwa kwamba tulikuwa tumeangalia kiwango cha vifo kwa watoto walio chini ya umri wa miaka 5 na matokeo yanaonyesha kuwa asilimia 43, kuna watoto 43 wanaokufa kabla ya kutimiza umri wa miaka 5 kati ya vizazi hai 1000. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiashiria kingine ni vifo vinavyotokana na uzazi. Matokeo haya yameonyesha kuwa nchi yetu imeweza kupiga hatua kwa kuweza kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi kutoka vifo 556 mwaka 2015-16 hadi vifo 100 mwaka 2022. Kubwa sana imefanyika na serikali kwa kuweza kupunguza vifo hivi. Sababu hii ni ajenda ya Mheshimiwa Rais, tunatarajia itaweza kushuka na kuweza kufika kiwango ambacho tunaweza kusema tunaweza nacho. Lakini kuna kingine cha wastani wa umri wa kuishi kwa Mtanzania. Hapa kwa haraka haraka ni kwamba kinachoonekana ni kwamba mwanamke anaishi zaidi ya mwanaume, lakini wastani wa Mtanzania kuishi ni miaka 65.4, wanaishi miaka 62 na wanawake wanaishi miaka 69, na pale ndio maana tukawaona wajane ni wengi. Lakini kiashiria kingine, mwenendo wa wastani wa umri wa kuishi, unaweza kuona Mwaka 78 tulikuwa tunaishi kwa miaka 44, lakini mwaka 2022 tunaishi kwa miaka hiyo 5.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni wastani wa umri wa kuishi kwa mkoa. Mkoa wa Manyara ndio una wastani mkubwa zaidi wa miaka 73.7 ukifuatiwa na mkoa wa Njombe na Arusha, lakini mkoa wa Tanga ndio una wastani mdogo wa umri wa kuishi miaka 60.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache naomba nihitimishe. Matokeo haya Mheshimiwa Mwenyekiti yanaakisi mafanikio na changamoto katika sekta mbalimbali ya kiuchumi, kijamii na kimazingira. Ufafanuzi wa kisera utakuja kuonyesha sasa nini maana na nini kifanyike. Lakini kingine, matokeo ya sensa haya ya mwaka 2022 ni nyenzo muhimu katika kupanga, kutathmini na kufuatilia mipango mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Lakini sambamba na hilo, matokeo haya ndiyo nyenzo muhimu ya kwenda nayo mwaka 2024, ndiyo nyenzo muhimu ya kuitumia mwaka 2025. Kwa hiyo lazima tuende kuitumia vile ipasavyo. Ni wakati mwafaka wa kutumia matokeo haya kwa ajili ya kupima mipango yetu ya maendeleo, lakini vile vile ya kutathmini kule tulikotoka na kuweza kuona tunakwendaje na tunakwenda vipi. Kwa hayo mengi niliyozungumza, naomba kuwasilisha. Asanteni kwa kunisikiliza.